Aliporudi Mr. Lee ndo akaja kuniangalia ndani mule nilipokuwa nimekaa.
Eh. Eh.
Anambia, "Abdul, why you become thin, man?
Mm.
You are thin like you are sick."
Mm.
Nikamwambia, "I'm not sick, Mr. Lee." Anambia, "Why just like this?" Nikamwambia, "I don't know." Anambia, "Abdul, you give pressure yourself. Yourself you give the pressure of this life. So tomorrow we must go work, man." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee. But even me, I'm talking with Mr. Jalal. So now, Mr. Jalal also he going to be to watching you around this Cape Town." Yani kwamba Jalal naye kashachukua jukumu, yani kwamba atakuwa nani ananiangalia ile around ya Cape Town yani.
Anakuangalia. Mm. Kila unapotembea anakuwa.
Ninapotembea inakuwa niko vipi?
Mm.
Ananiambia, "Okay Abdul, you can sleep." Sio akatoka nje ya chumba changu Babu Seif.
Hapo akatoka nje, tutaendelea kidogo. Tulikuwa tunataka, kuna wadau mbalimbali walikuwa wanauliza kwamba Ras Kadjole kwa nini aliyekuwa ndani na alikuwa haonekani kwa kipindi cha maisha ughaibuni. Kwa hiyo wadau wengi walikuwa wanauliza hili swala, na pia kuna ndugu yetu Bwana Chidi tunamshukuru Chidi ametukumbusha hili swala pia kwamba ametuuliza hili swala, lakini tumemjibu yeye, lakini bora kwa watu wengine ambao kwa faida watu wengine tuwajibu ili bado tuweze kuingiza kwenye nao sambamba kwenye YouTube ili wapate kuelewa kwa nini uliwekwa ndani Segerea kwa kosa gani na mpaka ulikuwa huonekani kwenye kipindi na ulikuwa huonekana nyumbani.
Ndio wajibu. Kwenda nao sawa. Ulikuwa sipo. Ni kipindi.
Labda ueleze watu kwa kidogo, afu turudi pale kwa Mr. Lee.
Wadau wangu bwana wengi wengi mlichokuwa nakisema Babu Seif ni kama vile nilivyokuwa nimeondoka mimi na wewe nikakwambia bwana Babu Seif, mimi natafuta sehemu nifanye biashara ndogo ndogo.
Biashara, nakumbuka siku zile tukakubaliana.
Ndo nikenda kule Ununio huko. Kwanza ulikuwa niko Kunduchi, nikaona pale Kunduchi hapako vizuri kwa sababu kuna mateja kibao.
Hapo vizuri.
Na mimi nakula mesadoni pale Kunduchi, nikaona hapa nifaa.
Hapo pafai.
Nikaenda zangu Ununio. Sasa baada ya kukaa pale Ununio ndo nikaomba nafasi sehemu nijenge kijisehemu ili na mimi niweke biashara vyangu.
Ya kujenga.
Kweli kuangalia ile sehemu imevurugika vurugika, ni kama palikuwa na mtu. Kuna mzee pale mnadani Ununio, yeye ndo mwenyekiti wa pale.
Mm. Mm.
Akanambia, "Brother, ile sehemu unaweza ukafanya biashara kwa sababu hizi sehemu zote watu wanafanya biashara wanalipa hapa, wanatoa ushuru kwa pale pale bandarini kwenyewe kuna mtu anapitia ushuru kwa wale wafanya biashara huo.
Mm. Serikali za mitaa. Mm. Ni watu wa serikali hao.
Sasa huyu hapa kashindwa kufanya biashara, wewe ili eneo lichukue wewe, kama una uwezo jenga, alafu nawe utafanya biashara yako yoyote. Maanake hapa chochote utakachokifanya unauza, ukiweka nyanya, viazi, nini kwa sababu wapishi wako wengi ile eneo.
Utauza.
Unaona Babu Seif? Basi nikakubaliana yule mzee. Mimi mwenyewe Babu Seif kwa mikono yangu nikawa naingia kokoni nakata miti minene ile, nikawa nakata miti ile vizuri tu.
Miti
Lakini nimeambiwa nikate miti isizidi 100. Manake hizi koko nazo sasa hivi zinalindwa.
zinalindwa.
Basi nikakata miti yangu kama 18 hivi. Nikaanza kujenga vizuri kama vile nilivyokuambia Babu Seif, nikawa natafuta mabati mimi mwenyewe.
Mm.
Kile ki noma noma. Sasa hivi nimemwacha mtu analala. Huku kando kazungushia turubai analala.
Mm. Mm.
Basi sasa yule jamaa kwa ile eneo limemshinda akaja akawa nalitaka lile eneo tena.
Mm. Mm. Eneo baada ya kuona umejenga vizuri.
Nimepajenga kwamba panarudi katika hali yake.
Mm.
Kaja yeye na mwenzie tena. Kuja pale waliuliza, "Alojenga hapa nani? Mimi niko zangu majini kule." Kuna mtu akaja akanambia, "Bwana pale kuna watu wanakuulizia." Nikenda pale. Kwenda kuongea ongea nao wakawa wanataka kubomoa Babu Seif.
Mm.
Sasa hapo hapo mimi Babu Seif sikuwakawiza kwa sababu mimi nimepewa na mtu na wao wamekuja na wao pia walipewa.
Mm. Walishindwa ile kuendeleza.
Mimi sasa sikuwakawiza Babu Seif.
Mm.
Au sio bwana? Nilipotoka zangu kule nilikuwa na kigongo ninacho mkononi.
Mm.
Kuja wakaongea wakaongea yao, si tunavunja.
Waliongea shiti au sio?
Wao wakasitaka aje mmoja akawashika anataka ang'oe ile miti.
Mm.
Basi Babu Seif sikukawiza, nikateremsha hivi.
Mabega.
Kigongo kile cha mkoko kile.
Mm.
Vinne nikampa yule mmoja. Go go go. Nasikia mshikaji katoka kajing'ang'ania.
Mhm.
Nikasema huyu nikimpa cha kichwa nitakuja kuua.
Kuua.
Mwingine wala anazunguka anataka kuokota mawe.
Mawe
Kagonga humu be be na kigongo.
kwenye jointi huko.
Bwana, sasa pale napo Ununio kuna watu washikaji zangu. Bwana acha hivi, acha hivi, nikapokonywa kile kigongo.
Mm.
Wale wajomba wakaondoka.
Mm.
Kumbe walivyoondoka wamekwenda zao Kawe huko.
Mm.
Siku ya pili ndo akaja na polisi na kibajaji.
Polisi. Mm.
Ndo akaja pale na polisi na kibajaji, ndo akaja wakanichukua mimi. Wazee lakini wa pale mnadani wote wanao na mpaka wakaongea kwamba wao ndo wamenipa mimi ile eneo.
Wanaona. Mm.
Ndo akanipeleka Kawe.
Polisi.
Kutoka Kawe polisi ilikuwa ni siku ya Jumanne nadhani. Jumatano napanda mahakamani. Kupanda mahakamani wakaja nao mahakamani, ndo nikarushwa Segerea. Nikakaa siku 14. Nikaja mahakamani, kuja mahakamani wao hawapo. Hakimu akanirusha tena Segerea. Ni 14 nyingine hiyo.
Segerea. Mm.
Nikaja tena mahakamani Kawe. Naja mahakamani Kawe hawapo.
Hawapo.
Hakimu akanambia bwana, sisi hatutaki kesi hizi za majungu hizi, tunapeleka watu kule tunaongeza wingi.
Za majuu. Baada ya hapo lakini ukishakaa miezi miwili.
Nimekaa 14 mbili, yani hiyo ni siku 28, ni mwezi huu.
Mm.
Siku 28 yani. Kila 14 moja unakuja mahakamani, yani wiki mbili unakuja mahakamani, unakwenda tena wiki mbili tena unakuja tena mahakamani.
Mm. Mahakamani.
Kwa sababu hapa nyuma Babu Seif mimi nilipotea nikawa huku siji, niko kule kule nafanya shughuli zangu na ile kujenga jenga nini.
Za uvuvi. Mm.
Sasa niliporudi 14 ya pili ndo hakimu akaniambia bwana, si hatutaki msongamano jela na kesi ambazo hazina mashiko.
Mashiko.
Sasa kwa hiyo wewe kuanzia sasa hivi uko huru. Kama atakuja huyu kufungua faili lake, sisi tutatuma barua kule kule Ununio pale bandarini.
Uchukue uje tena mahakamani.
Uje tena mahakamani, kwa sababu kama hapa yani mahakama ndo imekudhamini wewe. Sasa wakileta barua kule itabidi mimi naende wapi? Mahakamani.
Mm.
Ndio hii Babu Seif tunakuja kukutana tena.
Baada ya kutoka jela Segerea na kuja hapa nyumbani.
Kutoka Segerea.
Kwa wadau nadhani mshasikia kwamba alitoka jela, ndio baada ya kutoka jela itabidi tena arudi hapa nyumbani kuendeleza gurudumu la maisha ughaibuni pia, lakini bado kile kibanda vipi sasa kule?
Kibanda kipo na mshikaji wangu mmoja.
Yule mshikaji
Ndo analala kazungushia turubai pale analala.
na sawa. Haya, kwa hiyo tunaendelea pale kwa Mr. Lee pale, mshaongea Mr.
Stalii.
Lee anaondoka sasa. Mr. Lee na wewe
Anaondoka. Mimi anaondoka, mimi narudi zangu ndani. Au sio bwana? Kesho wewe Abdul lazima tuende uende kazini.
kazini. Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Akaniangalia ananiambia, Abdul, also you become dark man. What is the problem of you? Yaani kwamba nimekuwa mweupe.
Mweusi.
Najua Babu Seif unapovuta unga ule, unga unaoingiza sumu mwilini.
Mm. Mm.
Hata ile rangi pia
Inafifia, inabadilika
inabadilika kutokana na damu yako yote imejaa sumu.
sumu. Na ndio maana unakuta hata teja akiwa hajavuta unga akiharisha hapo ukali weusi mtupu ya ajabu.
Atoa weusi mtupu, harufu ya ajabu inatoka.
Najua tushakaa nao sisi mateja sana.
Anaambia da, Abdul, you become dark man. Going shower. Anaambia mimi nikaoge.
Mkaoge kule.
Sasa hapo ndo natoka naenda zake nje. Kweli mimi nikaona ngoja nipige maji.
Mm.
Nikajipiga maji vizuri tu, nikajifuta ndani mle, nikabadilisha nguo nikalala. Asubuhi ananishtua, Abdul, let's go work. Huyo nikatoka naye. Sasa mimi natoka naye, mimi tabia yangu Babu Seif ile nakwambia napenda sana kukaa kiti cha nyuma.
Mm.
Nimekaa kiti cha nyuma basi huyo akaanza kuondoka. Mpaka anafika mbele anasimamisha gari.
Mm.
Anambia Abdul, you must come front. You must sit back man. Kasimamisha gari barabarani tu kando. Kweli nikafungua mlango wa nyuma nikaingia mbele nikafunga tunakwenda zetu. Basi vile kila ninapokwenda ni yeye ananiangalia mimi tu Babu Seif. Mimi mwisho wake mpaka nimekaa simwangalii sasa yeye. Mpaka ninafika Mitchells Plain. Nateremka kwenye duka, kwenye parking au tunapanda juu dukani. Tata mpaka ndani dukani. Waiter pale yuko mwanamke mmoja nimemsahau jina lake, yule mtu wa tiling machine, meneja wa duka yule.
Mm.
Anambia Abdul, you was sick man. Naambia no, I'm not sick. Anambia why I see you become thin a lot. Mr. Lee anamwambia yule Yule tiling machine.
Mm.
You can ask him, Abdul is going to give you the answer. Me didn't give me any answer.
Mm.
Me, I think he's sick to take, I must take him to the hospital, but he says he's not sick. And where he was all the time? Mr. Lee anamjibu, I don't know where he was. Maybe he was a Cape Town scorpion. Yani nge wa Cape Town, manake akisema vile nge wa Cape Town, yani kama yule mwizi wa Cape Town, mkabaji, mfanyaji matukio.
Mm. Mzururaji yani. Sasa kuna kazi maalum wewe.
Anambia maybe Abdul now he was changed to be a scorpion, Cape Town of scorpion of the Cape Town. Basi yule mwanamke kaniangalia, mimi huyo nikaenda zangu store kule Babsefu. Nikawa nimetulia kule store. Kwanza hata ile kazi kama vile mwanzo Babsefu, nilikuwa siwezi.
Ulikuwa nguvu tena
Kutoka nani kula ndogo maunga mengi, yani nikisimama kidogo tunasikia mnanyong'onyea.
mengi, jointi zote zimechoka kunyong'onyea
Alafu sina sasa ule uhuru wa popote pale nivute unga.
unga. Mm.
Basi piga kazi mle za kiaina aina, toa maboksi, weka weka, panga panga vitu nini mpaka jioni Babsefu.
Mm.
Sasa kabla ya kwenda kufika jioni Babsefu, nikasema haiwezekani hivi ninavyojisikia humu nivumilie mimi nisivute, haiwezekani. Na bwana, nikaenda sehemu nikamwaga unga kidogo, pap, nikatoa hela yangu.
Mm. Mm.
Zile dola zangu 300 zile natembea nazo kama ajabu Babsefu. Unaona bwana. Basi nikachukua ile dola 100 ile nikapeleka unga puani. Pia pia namaliza kupeleka unga ile puani, yani ningelemaa tu angekuja kunikuta mtu kule store.
Mm.
Mara naona wanawake hao wanaingia. Nikakiweka kisahani vizuri, wananiangalia. Nafutafuta, nachukua Steve Cent ile nawasha sigara. Naambia, Abdul, you smoke cigarette store? Naambia, yeah. You want me going to smoke where? Outside there. Nikamwambia, I'm not me to go outside to smoke cigarette. Me, I'm smoking cigarette here, store. You can go even tell Mr. Lee I smoke cigarette. Natumia kadi kama ile Babsefu kusagia unga.
Mm.
Unaona hiyo da. Basi wale sasa wakawa wanataka kwenda kumwambia Mr. Lee, wanajiuliza.
Mm.
Mimi nimewacheki wameenda mpaka kushtaki kwa yule meneja hapa. Mimi nimekaa kimya. Mwisho wake akamwambia, leave Abdul. Leave him. Did you see how he is Abdul now? It's not that Abdul of all the time. Now is new Abdul. Ananiambia huyu sio yule Abdul yule, huyu ni mpya huyu.
Kwa mwanzo au ni mpya, maana amesha change yani.
Vile nilivyo Babsefu. Yani huyu sio yule Abdul yule. Alafu sina ile furaha Babsefu nilivyo yani. Da. Mr. Lee huyo akatoka, Abdul, let's go home. Lakini vile ninavyomsikiza Mr. Lee anavyoongea, au sio? Namuona anaongea kiunyonge.
Mm. Mm.
Unaelewa Babsefu bwana?
Mm.
Yani anaongea kiunyonge, yani kama vile sijui huyu alikuwa wapi. Basi hao narudi zetu home.